Imagine eti anataka kuhug mti 72 hours.
Haiwezekani kitu kama hiyo.
Ukweli, na imagine mimi muda mrefu ashai ni hug ni 10 seconds.
Gai.
Sasa Maina, unaweza sema sababu ni gani ana hug mti muda mrefu alafu mimi anani hug muda mchache?
Hiyo sura yako ni mbaya.
Hello babe, tuko hapa na Pastor Maina.
Hi guys.
Bibi, achana na salamu kwanza. Ulisema unaenda huku kufanya nini?
I'm going to hug a tree for 72 hours non-stop.
Unajidanganya.
It is true.
What?
Anaongea ukweli.
Aki wewe ni mjinga.
Pastor Maina, hebu shika ongea na yeye umuulize maswali.
Wewe ni nani?
Truphena Muthoni.
Yes.
I am a defender of the forest and a world record holder for the longest marathon hugging a tree.
You talk so much.
Na kuoga, kula, kuenda choo, kukunywa.
I don't take any water or any drink or eat or even sleep. I don't even step out for bathroom breaks.
Pastor Maina, good morning to you.
Good morning.
Familia iko aje?
Are you married?
What is that supposed to mean?
Sijui kama uko na mke wako wewe.
Mke sina.
Do you have children?
Sina hata mtoto.
What is that?
Huo ndo unaitwa ubachela.
You are not serious.
How am I not serious?
Unafanya masturbation?
Ni mimi nimesikia mbaya ama umesemaje?
Unafanya masturbation?
Hapana, niko na girlfriend.
Girlfriend wako atakuwekea dawa.
Talking of my girlfriend, kwanza ameniboa, amesafiri, ameenda kwao. Ameniambia ati hatutaonana the whole of this week.
Alikuambia nini mara ya mwisho?
Ati kuna kitu anaenda kufanya nisimsumbue.
Akikuitisha unampeaga?
Hajawahi itisha kitu nikakosa kumpea. Shopping, chakula, rent, nguo, everything.
Wewe mjinga wewe tu. Wewe ni ng'ombe tu.
Sasa Maina, umevuta bangi, si ndio?
Wewe ndio unavuta bangi tu.
Achana kwanza na mambo ya bangi, nataka unisaidie kumfuata hadi huko kwao.
Tutaenda kwao.
Pastor Maina, wallahi.
Tutaenda.
Afadhali hivyo bana unipeleke. Ameshinda tu akiniambia ati ameenda kuvunja rekodi.
Ya nini?
Imagine eti anataka kuhug mti 72 hours.
Haiwezekani kitu kama hiyo.
Ukweli, na imagine mimi muda mrefu ashai ni hug ni 10 seconds.
Gai.
Pastor Maina, unaweza sema sababu ni gani ana hug mti muda mrefu alafu mimi anani hug muda mchache?
Hiyo sura yako ni mbaya.
Pastor, niambie pole umenitusi.
I am very sorry.
Thank you so much, Pastor Maina.
Hata nasema sorry ya nini si mimi. How can I say sorry? I'm not the one who caused the problem.
Pastor Maina.
I'm not sorry. I'm not sorry.
Sawa, venye unataka ikuwe ni hivyo. Basi utanisaidia kumuongelesha.
Eh,
Hebu niambie kitu nafaa kumwambia in case tuongee the first time.
Mwambie Pastor Ng'ang'a ni handsome.
Pastor! Kwani unaniona fala sana, si ndio?
Hapa mwezi kusema.
Wewe pastor wewe.
Wewe, wewe,
Wewe. Wewe.
wewe.
Pastor wewe.
Utajipiga risasi.
Pastor, tuongee tu ukweli. Sijui demu ni vitu gani anafanya. Wewe unaweza hug mti kweli?
Ah ah.
Unaweza hug nini?
Kademu. Kademu.
Wewe na hii miaka yako unafaa wa mama.
Sitaki hiyo mambo.
Basi na huu uzee wako utawezana na kademu?
Sibahatishi mimi.
Ah, sikuamini.
Si ungoje utaona.
Hey, hata ndo huyo ana call. Acha ni receive tuongee na yeye. Hello babe, tuko hapa na Pastor Maina.
Hi guys.
Bibi, achana na salamu kwanza. Ulisema unaenda huku kufanya nini?
I'm going to hug a tree for 72 hours non-stop.
Unajidanganya.
It is true.
What?
Anaongea ukweli.
Aki wewe ni mjinga.
Kwani hiyo kitu ilikuwa inafanyikia wapi?
At Nyeri Youth Summit in Nyeri County.
Pastor Maina, hebu shika ongea na yeye umuulize maswali.
Wewe ni nani?
Truphena Muthoni.
Yes.
I am a defender of the forest and a world record holder for the longest marathon hugging a tree. I also defend the rights of indigenous trees and indigenous peoples.
Unakaa wapi?
Nyeri County.
Muulize mbona ahug mti.
Tree hugging has a lot of benefits.
Uongo kama gani?
And one of them is therapy. It's very therapeutic, and especially in times where we are experiencing climate injustices and mental health crisis that is directly connected to environmental degradation, like wildfires, droughts, and Maybe floods.
What a miracle.
Okay.
Victims have post-traumatic stress disorder, and it's important for them to know that we can come back to nature and get healing.
You talk so much.
Na kuoga, kula, kuenda choo, kukunywa.
I don't take any water or any drink or eat or even sleep. I don't even step out for bathroom breaks.
Will you really make it?
Because I practice a lot for that. And part of the practice is walking for long hours to boost my stamina. I walk for 42 kilometers non-stop. I've also done mini tree hugs. I've done for 30 hours and also, sorry, 35 hours and 60 hours. 35 hours and 60 hours.
Si afadhali mtu nyonge pa.
To practice for these 72 hours. And I also do fasting and sometimes one meal a day.
Hata siwezi.
In my previous world record attempt, I did it from 31st January to 2nd of February. I did it for 48 hours non-stop. So this one is going to extend to 72 hours.
How did you even know that you are fit for that?
I'm medically fit to do this because you also apply to Guinness World Record and they check if you're fit to do it. And because they approved, that means that is enough evidence that I'm okay to do that.
I hope huko kuhug mti ni practice ya kuja kunihug. Hebu maliza alafu kuje unihug wiki mzima.
Ni ng'ombe ya wapi?
Yo guys, I hope mko fiti, si ndio? This is Kunguri Comedian and people requested from the previous video ati nikuwe nikiwaongelesha at the end. Manze, hii ndio time ya mimi kuinteract na nyinyi. I hope mko poa, si ndio? Mi pia niko fiti, nimefurahia our own daughter of the soil, none other than Truphena Muthoni ameset record ya kuhug mti 72 hours, na ndio maana nimefanya hii video kwa ajili yake ili kumappreciate. Sorry guys that I did it late, but it's better late than never. I hope mmeenjoy, si ndio? Just tell me down the comment section how I wish the lady watched this video, but itakaa challenge juu video zimemfanyia watu wamemfanyia video ni wengi. Yeah, just congratulate her down the comment section and tell me what we should talk about in the next video. Nawapenda sana. Thank you for watching up to this point. Bye bye guys. Madam.
God have mercy upon us.
Madam.
Naomba nijitoe kidogo tu hadi.